Kauli. Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda. Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda. Unazalau wazee wewe, unazalau asili yako, unavyojikwezu na jona nunda, huo mdomo utaponza kichwa. Ulala, ulala, umefika mjini na jiji utaliona chungu. Ulala, ulala, umependa mwenyewe mambo ya kizungu. Ulala, ulala, umefika mjini na jiji utaliona chungu. Ulala, ulala, umependa mwenyewe mambo ya kizungu. Badilika ujue unakokwenda, unakotoka na kipi.
Wenyika. Wenyika. Wewe. Vipi kulikoni, mbona umelala kwenye sofa? Nakuuliza wewe, mbona umelala kwenye sofa? Kitanda sikipo? Unaumwa? Sasa kama haumwi, kulikuwa na haja gani ya kulala kwenye sofa hapa na wakati kitanda kipo? Sasa wewe, kwa mfano sasa mgeni atokee hapa, akukute wewe umelala kwenye sofa. Unataka mimi kunitengenezea mazingira gani? Eh? Yaani mimi nionekane kwamba na roho mbaya, sikupendi, sikujali, si ndio? Siku nyingine sitaki hili swali jirudie, Mr. Nyika. Yaani tabia ife leo. Nisiione tena. Sijui unanielewa vizuri?
Ndio, nimekuelewa.
Alafu nimekumbuka jana ulirudi bila mzigo. Begi na kale katenga. Viko wapi? Au basi. Sasa hivi nawahi. Nataka nielekee kwa kina bibi mara moja. Ila nikirudi tutalijadili hilo. Alafu usiendelee kulala hapa. Kalale kitandani. Sijui umenielewa vizuri eh?
Nyika, niliambiwa una matatizo.
Alikwambia nani?
Aliniambia Beatrice.
Huenda alikuwa anakutania. Ila mimi sina matatizo.
Anyway, nenda basi kabadilishe nguo tutoke.
Tunaenda wapi?
Umeanza tena maswali yako.
Sinataka kujua tunakoelekea ni wapi. Alafu mimi Walioba kaniambia nisiondoke hapa nyumbani. Nimsubiri mpaka atakaporudi. Na kaenda huko kwa kina Bi.
Walioba achana naye, mimi nitaongea naye.
Wewe mfahamu yule mshikaji. Yaani kitu kidogo tu kukasirika kwake, yani atanuna atakasirika.
Ina maana uniamini?
Sawa, kukuamini naweza kuwa nakuamini. Lakini mshikaji sasa yule.
Nenda sasa.
Sawa, kama utaongea naye haina shida.
Hayo ndo maneno.
Vipi? Yule fundi bomba amekuja?
Bado hajaja.
Alikwambia anakuja muda gani?
Hajaniambia anakuja saa ngapi.
Ila umeongea naye?
Nimempigia.
Okay.
Mume wangu. Mchungaji amesema kesho anakuja kututembelea. Kwa hiyo nilikuwa naomba usitoke, maana alisema na mazungumzo na sisi.
Usiniambie kilichotokea hapa nyumbani ulienda kumwelezea mchungaji. Aisee, nikikisikia nitakuwa talaka yako.
Yaani bora unipe hiyo talaka, kwa sababu nimechoka kuendelea kushuhudia uchafu wako unaofanya.
Kimya! Uchafu anaofanyaga babako. Yaani nahangaika na jua na mvua na kutafutia pesa. Unakula, unavaa, unapendeza. Alafu leo unaniambia nakufanyia uchafu. Kwa huu mdomo wako usiokuwa na discipline, hii nyumba utaiona chungu.
Kwa taarifa yako, hicho unachokihofia nimeshamwambia mchungaji. Yaani hapa naisubiri talaka tu basi.
Unasemaje? Ina maana siku hizi humu ndani mimi na wewe tunajibishana, si ndio? Eh? Haya, rudia kukiongea ulichokuwa unakiongea, niko hapa. Rudia kukiongea ulichokuwa unakiongea. Una siku nyingi haupigwi, kwa hiyo unawashwa, si ndio? Na siku nyingine ulete ujinga wako unaoletea hapa. Nitakupiga kipigo kitakatifu ambacho hujawahi kuona.
Neema, karibu.
Asante, habari Neema.
Safi, karibu.
Asante.
Karibu kae.
Zako nyumbani.
Ah, nzuri.
Mi sio mkaaji sana. Nimeleta hela ya mama ya kikundi hapa. Naomba umpelekee.
Kwani yeye mama yuko wapi? Maana ni wiki 3 sasa hahudhurii kwenye kikundi.
Ah, mama alisafiri. Alielekea kijijini kwenye sherehe ya mtoto wa kaka yake.
Mama naye kwa kusafiri.
Haya, ngoja mimi nikuache.
Kaa kwanza. Tupate chakula afu ndo utaondoka.
Hapana, na siku nyingine nitakula dada, hata usijali. Danema, mbona kama kuna kovu hapa? Ndio mmeo kakupiga?
Wala hata hamna.
Mbona kama nimesikia kuna ugomvi humu ndani?
Amna, alikuwa ananigombeza kwamba niwe makini tu na kazi. Nilikuwa nafanya usafi kule, ghafla tu nikateleza.
Haya, ila umeumia. Pole. Haya, mimi sikai sana, naomba niondoke.
Asante.
Alafu kuwa mwangalifu sana. Unajua umeumia sana.
Yaani, wewe acha tu.
Kuwa makini unapofanya usafi.
Sawa, usijali.
Haya.
Right. Taarifa zako nimezipata. Sasa nisikilize. Kitendo ulichokifanya kwenda kumwambia madam kuwa mimi namchunguliaga mkeo akiwa anaoga na kati sijai kufanya hivyo, sijapenda. Sasa umenichokonoa, utajuta. Mkeo nitampiga chabo hadi atakoma. Na raundi hii situmii chabo ya kawaida. Natumia binocular chabo, utumbo mwembamba, filigisi, maini, bandama, vyote vinakaa kwenye rada. Halafu mtoto wa kiume unakuaje mbea mbea hivyo kama mwanamke? Kama vipi uvishwe dera eh? Kama Mwajuma julikani Mwajuma, sio Juma afu tabia za Mwajuma, uvishwe dera.
Kali unanitukana mimi?
Wewe umesikiaje? Utavishwa dera. Kina Johnson hakuna kina Juma. Hizo za kina Mwajuma utavishwa shanga atakununulia ukutobolee pua. Gharama na gharamikia hii.
Usingekimbia ukaona, mpumbavu wewe.
Wewe ni Mwajuma tu. Gharama hii yaani utanijua. Wewe Mwajuma wewe.
Dadangu basi nisamehe.
Ah, kumbe umefanya makusudi.
Sijafanya makusudi. Au labda una jingine?
Jingine kuhusu nini? Kwa hiyo unanigonga unategemea mimi nikae kimya, muone na kokoto zake.
Sasa dadangu mpaka mtu anaomba samani. Sana najua kabisa kashakosea.
Samani kuhusu nini? Samani kuhusu kitu gani wewe?
Basi pole dadangu.
Usiniguse wewe. Muone kokoto zile kugonga tu watu. Acha ushamba wewe, mtu wa kiume. Bwege.
Au labda una jingine?
Mambo.
Poa.
Fadhali hata umefika. Kwa hiyo wewe nilikudeshi na wewe ukadeshika. Hivi unadhani naweza kukuacha kirahisi rahisi kwa jinsi ulivyoutumia mwili wangu, si ndio? Nisikilize. Hapa nilikuwa na kungoja uje unipeleke nyumbani kwako, nataka nikalale leo huko.
Nini? Nyumbani kwangu?
Upo tayari kunioa au haupo tayari?
Ni lini tulikaa mimi na wewe tukazungumza kuhusu swala la kuoana? Yaani siwezi, wewe ni mchepuko kama ilivyo michepuko mingine.
Kumbe sasa nitakuwa nyuma yako kama mkia mpaka nyumbani kwako ili nikaliamsha timbwili kwa mkeo ajue.
Kama unataka nikakupige kipigo cha mbwa mwizi, basi nifuate.
Unaogopa nisiende kukiwasha kwa mkeo? Sasa nisikilize, kuna haya. Uchague hili, uninunulie kinywaji na vocha, alafu nipe shilingi 5,000 ya nauli nirudi nyumbani. La sivyo nitaongozana na wewe mpaka nyumbani kwako ili ukanichape hicho kichapo cha mbwa mwitu. Umeionaje hiyo?
Kwa hiyo nikikupatia unachokitaji utaacha kunisumbua?
Bila shaka utakuwa huru.
Basi sawa, dakika 2.
Wewe unaenda wapi sasa?
Naenda kununua ulichoniambia.
Nitakuamini vipi ukienda upitilizie huko huko?
Jamani, hivi uniamini?
Acha mfuko uende.
Kuanzia sasa nadhani tumeshana, sina kesi na wewe.
Hauna baya tajiri. Nimegundua unanipenda. Kwenye mfuko umebeba nini tuone?
Haikuhusu, endelea na safari yako.
Erasto. Maneno yako yamenichanganya sana. Mpaka nikasahau nilichokusudia kukuambia.
Hivi wewe mwanamke, mbona hauishi vituko? Nimefanya kila kitu unachokitaji, lakini bado unaendelea kunisumbua. Kinachofuata ni makofi.
Sawa. Lakini naomba ujue hili. Anza kufanya maandalizi ya kupokea mtoto. Nina mimba yako.
Ehe, wewe mama kitanzi. Yaani kumbe umeweka kitanzi kwa sababu ya umbea ndio umefanya ushindwe kumzalia hata mmeo. Hivi shemu, nyinyi lengo lenu ni nini? Kunizalilisha au nifukuzwe?
Hivi unaongea nini Shem? Mbona sikuelewi?
Hiyo unaongea nini Shem? Mbona sikuelewi?
Huelewi nini na wakati nyinyi mmepeleka maneno kwa mwenye nyumba kuwa mimi na kuchunguliaga wewe ukiwa unaoga?
Ina maana kumbe hampendi kuniona mimi nikiishi hapa, si ndio? Sasa nitafutie mke nioe, ndo maagizo kutoka kwa mwenye nyumba, kuoa au kuhama. Na mimi siko tayari kuhama hapa. Una bahati shetani kaingia. Zingatia nilichokwambia, nitafutie mke. Ni bora sura iwe mongo, lakini zingatia kwenye nyashi. Akikosa nyashi tutaelewana.
Mume wangu karibu.
Sasa alikuwa anakuuliza nini huyo kaka?
Karibu. Alikuwa analalamika eti kwamba sisi tumemsema kwa mwenye nyumba kwamba waga anatuchungulia. Na mwenye nyumba amemwambia ahame, asipohama basi aoe. Na alivyo mshenzi sasa, eti ananiambia mimi tena ndo nimtafutie mke wa kuoa.
Mke wangu, hapa kazi tunayo.
Karibu.
Sasa
Oh, mume wangu. Umerudi? Karibu.
Asante.
Pole na kazi.
Asante.
Hey. Mazuri kweli.
Ndio.
Umeleta matunda mazuri yasi. Za huko.
Nzuri, vipi wewe unaendeleaje?
Mimi niko poa kwa kweli.
Eti.
Alafu mwangu, umeme unakaribia kuzima. Kwa hiyo kama unasalia kwenye simu yako, nunua umeme. Nimekuambia mapema kwa sababu isije ikajirudia kama siku ile ukanigombeza.
Punguza maelezo, nimeshakuelewa.
Leo umeleta machungwa mazuri. Mume wangu, hii chupi ni ya nani? Na mbona kama sio mpya? Inaonekana imeshatumika.
Umeikuta wapi? Kwenye mfuko?
Yaani unauliza jibu, ningeikuta wapi kama sio kwenye mfuko?
Itakuwa ni ya yule mama ndo kanifungia kwenye huo mfuko.
Hivi we mwanaume mbona uishi vituko wewe? Yaani linaisha hili, linakuja hili. Hili halijaisha, unaleta hili. Nimechoka. Nimechoka kuendelea kushuhudia huu uchafu. Nimechoka na matendo yako mpaka najutia uamuzi wangu.
wewe Kali, njoo. Wewe njoo.
Mimi nimeshachoka na mambo yenu yasiyoisha. Ehe, vipi?
Hivi wewe Kali, mazoea na mke wangu yameanza lini? Eh? Mpaka unakuwa na ujasiri wa kukaa na mke wangu mnapiga story. Ulikuwa unaongea naye nini pale nyumbani?
Ina maana wewe usichokielewa ni nini? Na wakati ameshakueleza kila kitu. Alichokwambia ndio hicho hicho nilichozungumza naye.
Kali, nisikilize kwa makini. Kuanzia sasa sitaki mazoea na mke wangu.
Siku nyingine nikikukuta umekaa na mke wangu unamweleza huo ujinga, utanitambua mimi nani.
Ah, kumbe wewe sasa unajikuta John Cena ili watu tukuogope, si ndio? Hapa hakuna atakaye kuogopa. Kauli mbiu ni ile ile na itazingatiwa.
Unasemaje wewe?
Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda. Kauli yako, matendo yako yanamaanisha hauna jema, na ndo maana majanga kwako hayakuishi kila muda.